Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya, na sasa ni wasaa wa mada ya siku. Kesho ni kilele cha siku ya walinda amani duniani, ambapo katibu mkuu basi wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika siku ya kimataifa ya walinda amani ya Umoja wa Mataifa ametoa ujumbe wake akisema kwamba tunatoa heshima zetu kwa zaidi ya wanaume na wanawake milioni 1 ambao wamehudumu kwenye ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Mataifa tangu ujumbe wetu wa kwanza mwaka 1948, ambapo sasa tupo katika mwaka tuko katika miaka 71 kesho tukiadhimisha kilele hiko cha siku ya walinda amani. Katibu mkuu huyo anasema kwamba tunakumbuka zaidi ya walinda amani 3,800 waliopoteza maisha, na anatoa shukurani za dhati sana kwa wafanyakazi 100,000 wa kiraia, polisi na wanajeshi ambao wamesambazwa maeneo mbalimbali duniani na kwa mataifa ambayo yanachangia wanawake na wanaume hao jasiri waliojitolea. Kwa hakika ni jasiri kweli waliojitolea. Mwaka huu Umoja wa Mataifa unatimiza miaka 20 tangu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liidhinishe ujumbe wa ulinzi wa amani kulinda raia. Walinda amani wanalinda wanaume, wanawake na watoto dhidi ya ghasia zinazotokea kila siku, na mara nyingi wakiwa katika mazingira hatarishi watu hawa. Kwa hivyo leo ndo tunaizungumzia siku hii ambayo kilele chake ni kesho, na upande wangu wa kushoto ninao wageni wangu ambao tutaweza kujadili nao kwa kina kuhusiana na kilele cha siku ya walinda amani ambayo kesho ndio mwisho wake. Ninaye SSP Edith Swebe kutoka kitengo cha polisi Tanzania. Habari za asubuhi.
Nzuri, nzuri mtangazaji.
Karibu sana.
Nashukuru.
Kwema?
Kwema kabisa.
Sawa sawa. Hali kadhalika ninaye Luteni Kanali Joseph Likalangu kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Naam. Watazamaji wetu wangependa kufahamu kwa nini tunaadhimisha siku hii ya walinda amani? Nianze na dada pale Edith.
Labda ndugu mtangazaji kusema kwamba mimi nimewahi kuwa mlinda amani na naitambua sana umuhimu wa siku ya ulinzi wa amani. Napokumbuka siku hii ni kwamba Umoja wa Mataifa uliiweka kwa ajili ya kutambua mchango wa walinda amani duniani, kwa sababu walinda amani wametoa maisha yao kwenda kuhudumu kwenye eneo lenye mizozo. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa uliweka special kabisa siku hii kwa ajili ya kutambua michango ya walinda amani popote duniani. Lakini pia kukumbuka au kuwatangazia umma nini kinachofanyika kwenye ulinzi wa amani.
Ndiyo.
Kuweza kuelezea kazi zinazofanyika, changamoto wanazokutana nazo, mambo pamoja kama na hayo. Lakini pia kujenga awareness kwa nchi zingine ambazo hazijaingia kwenye mizozo, ziache kuingia kwenye mizozo. Kwa siku hii ni maalum sana kwetu, hasa sisi walinda amani, kukumbuka vitu vya namna hiyo, lakini pia kuwakumbuka wale wenzetu ambao pia walipoteza maisha wakiwa kwenye hizi harakati za ulinzi wa amani.
Lengo kuu hasa nini? Bwana Luteni Kanali Joseph.
Lengo kuu la siku hii ni hii siku ilianzishwa tarehe 29 Mei 1948. Ndio ilikuwa operation ya kwanza ya Umoja wa Mataifa ya ulinzi wa amani ndio zilianza pale.
1948.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kumbukizi ya siku hiyo kwamba tangu harakati za ulinzi wa amani zilipoanza. Na cha msingi kwa mfano mimi nimeshashiriki katika misheni mbili za Umoja wa Mataifa. Nimeshiriki mission ile ya Lebanon UNIFIL pamoja hii ya MINUSCA ambayo ya Afrika ya Kati. Kwa hiyo tunapokumbuka siku hii basi tunakumbuka kwamba mchango wa mataifa mbalimbali katika kulinda amani yani duniani na nafasi ya jamii katika kuona kwamba kuna umuhimu gani wa kuwepo na walinzi wa amani na wao wana nafasi gani katika zile nchi ambazo zimeathirika na migogoro, kutambua nafasi yao wao ni ipi katika kurejesha amani ambayo imepotea. Lakini pamoja na hayo pia kutambua mchango wa walinda amani.
Tambua mchango wa walinda amani. Nyie mnaonekana mmeshiriki katika zoezi hilo la kuhakikisha nchi hizo ambazo zina misuguano na ghasia zinakuwa katika utulivu. Dada Edith, hali ikoje huko kwa uzoefu? Hebu tupe experience wanasema kwa lugha hiyo ya Kiingereza, lakini tupe halisi, picha halisi, hali ikoje huko mnapokwenda?
Well, unaposema kuhusu hali mpaka UN ianzishe ulinzi wa amani lazima kwamba kuna mzozo.
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana hiyo sehemu haina usalama.
Haina usalama.
Kama hakuna usalama ndipo pale ambapo Security Council inaazimia kwa kupitia ile nchi husika kwamba kuwepo na ulinzi wa amani ili kustabilize ile nchi iweze kurudi kwenye mfumo halisi. Kwa kimsingi huwezi kusema kwamba hali ikoje, hali ya kiusalama inakuwa tense. Na ndio maana tunaitwa kwenda kuimarisha mifumo ya amani katika zile nchi husika. Na kumbuka mimi nilihudumu kutoka mwaka 2012 mpaka 15 Darfur. Hali ilikuwa tense kidogo, kulikuwa hakuna kabisa mifumo ya kiusalama. Lakini mimi sasa naongelea kwa upande wa polisi ambapo tulikuwa tunaenda kusaidia sasa jeshi la polisi la kule ili liweze sasa kufanya kazi, ku take off kama kwa misingi ya taratibu, kanuni na sheria Ndio.
za kipolisi. Kwa hivyo nataka unipe ile picha ambapo mnapokuwa kule shughuli mnazozifanya ili Watanzania wajue kwamba hii shughuli si ya mchezo, si ya kitoto.
Ya, ni kweli shughuli sio za kawaida kwa sababu unapokuwa kwenye vita chochote kinaweza kutokea. Kwa sababu kule kunakuwa hakuna kitu, hakuna miundombinu, hakuna kitu, ni porini. Watu wanakimbia ovyo, watu hawana pa kulala. You can imagine kufanya kazi kwenye mazingira ya namna hiyo. Umetoka kwetu sisi, kama unajua Tanzania, sisi ni waumini wa amani. Hatujui amani. Lakini kwa unaamka asubuhi watu wanakuta nyumba zote zimechomwa. Watu hawana pa kulala. Unaendaje kuanza kumsaidia mtu umwambie unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi? Kitu cha kwanza tunaenda tunawatuliza. Sisi tulikuwa tuna kauli mbiu UN tunasema save with smile. Kwamba tunatakiwa tuwahudumie tukiwa tuna smile. Lakini hali ilikuwa ni tense, ni ngumu kama ambavyo unaweza kufikiria. Na ndio maana tunasema ni muhimu sana kuilinda hii amani ambayo tunayo.
Ngumu sana.
Yeah, ngumu sana.
Luteni, na wewe ni mmoja wa watu ambao wanaweza wakatusimulia simulizi ambayo ni aina yake kuhusiana na ulinzi wa amani katika nchi ambayo huijui jiografia na mandhari yake.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nimebahatika kuhudumu misheni mbili za Umoja wa Mataifa katika miaka tofauti. Nilihudumu mara ya kwanza 2008 mission ya UNIFIL nchini Lebanon, na mwaka 2014 nilienda kama mnadhimu. Na mwaka 2017 nikaenda kwenye mission ya Afrika ya Kati ambayo ni MINUSCA. Ukiangalia hizi mission ni mission mbili, mazingira yanatofautiana. Lebanon kweli pale hakuna amani, pana kutokuelewana kati ya Waislamu na Wakristo, pia kati ya nchi yenyewe Lebanon na Israel ambayo imepeleka ile sintofahamu ambayo ndio hali inaendelea mpaka leo pale. Hali ya kiusalama kule wakati mwingine utakuta kule kuna mabomu zaidi ya kuitega na kulipuka. Kwa hiyo kidogo hali ya kiusalama inakuwa sio nzuri, lakini ukilinganisha na mission ambayo nimekwenda mara mwisho ya Afrika ya Kati, MINUSCA, hii mission ni tofauti kabisa. Mazingira kule ni magumu kwa sababu mgogoro kule ni mkubwa zaidi. Ni makundi mawili watu wanaopigana pale ambayo yanakinzana yale ni kati ya makundi ya Waislamu na Wakristo, ambapo kuna makundi kule, kuna kundi la Seleka, kuna kundi la ya Siriri. Sasa kule hali ni kwa kweli sio nzuri. Sio nzuri kama ilivyokuwa imetokea mwaka 2014 ile mauaji yalikuwa ya kutisha mpaka ile mission ikawa imeanzishwa pale. Kwa hata sisi tulipokwenda kule tulikuwa kwenye makao makuu ya kikosi, ilikuwa pale eneo moja inaitwa yani Berberati. Kwanza ile nchi ina changamoto kubwa ya miundombinu. Hakuna uhakika wa zile barabara, madaraja. Kwa hiyo kutoka pale mji mkuu ambao ni Bangui Kwenda Berberati, usafiri mkubwa mnapelekwa na ndege zile za Umoja wa Mataifa.
Sasa.
Kule kwenye barabara uhesabu kilomita, unahesabu masaa, kwa sababu unakuta kilomita 35 unaweza ukatembea 7 hours. Masaa 7 kwa kilomita 35. Barabara ni mbovu, madaraja ni mbovu. Lakini pia hali sio nzuri, unakuta watu wana kuna ubakaji, uporaji. Kwa hiyo watu wanakuwa katika ile hali ya taharuki wakati wote. Lakini tunashukuru Mungu si uwepo wetu kule katika eneo letu ambalo sisi tuko pale la uwajibikaji, tulijitahidi sana kuhakikisha kwamba tunairudisha ile hali ya pale iwe katika amani, wananchi waweze kurejea katika maeneo yao. Na kweli kwa kiwango kikubwa tulifanikiwa, tulirudisha maeneo yale vizuri na wananchi wakaanza kurejea katika maeneo yao. Kwa hiyo tukawa tumelitawala ile eneo. Lakini kwa kweli bado hali ya amani kule sio Bado sio sahihi, haijakaa vizuri.
Sio nzuri. Haijatengamaa, Waswahili wanasema vizuri.
Haijatengamaa, Waswahili wanavyosema.
Kuna swala la vifaa, huduma pamoja na mafunzo. Vipi hivyo mnavipata ili kuwajengea uwezo mzuri kabla hamjaweza kwenda kushughulikia ama kutuliza hizo vurugu na mivutano katika eneo ambalo hulijui?
Ni sahihi ndugu mtangazaji. Swala la mafunzo limepewa kipaumbele, lakini inategemea wewe unaenda kule kama nani.
Unaenda kuwa nani?
Unaenda kuwa nani? Kwa sababu kuna categories za ushiriki kwenye ulinzi wa amani. Kwa mfano kama wewe unaenda kama police advisor, inamtegemea pia aina ya mission. Kuna mission ambazo ziko armed na zingine ambazo haziko armed. Haisemi kwamba ukienda kwenye mission ambayo haiko armed wewe usijue kutumia silaha. Wakati mwingine utatamani utumie silaha ukiwa na self defense, japo hizi mission mara nyingi zina utaratibu wake wa namna ya mafunzo. Lakini Umoja wa Mataifa umeweka utaratibu mzuri sana kuhakikisha kwamba askari wanaoshiriki kwenye hizi mission wanakuwa ni wale waliopikwa na kupikika ili waweze kujiandaa. Wanakuandaa kisaikolojia kuanzia kukubali hali ya hewa, mafunzo na mpaka utakapofika kule mission. Bado unakuta una mwezi mzima wa kufanyiwa induction ili kukutoa kwenye ile hali uliokuwepo kuweza kukabiliana na changamoto ulizokuwa nazo. Kwa hiyo wanafanya training kabla na baada ya ukifika. Hayo ni mambo ya msingi kabisa.
Sawa sawa. Kuna swala la maadili ambayo wakati mwingine yamekuwa yakisemwa semwa hayo. Baadhi ya watu wanakuwa wanaenda tofauti na maadili ya kazi zao wanapokuwa kule. Swala hili Luteni Kanali Joseph, umeshawahi kulisikia?
Nimeshawahi kulisikia. Labda nielezee, labda kabla sijajibu swali lako, labda nitoe maelezo kidogo.
Karibu sana.
Kawaida kabla sisi Tanzania, kwa mfano Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tunapeleka vikundi vya ulinzi wa amani. Kuna vikundi vya ulinzi wa amani, lakini pia tunapeleka watu mmoja mmoja kama nani, wanadhimu, maafisa wanadhimu na waangalizi wa amani, ambao wanadhimu wanaitwa ni staff officers, na waangalizi wa amani wanaitwa nani military observers. Sasa utaratibu ambao uliopo kwenye Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kabla maafisa na askari hawajakwenda kushiriki kwenye jukumu la ulinzi wa amani, huwa kuna likishakuja ombi, Umoja wa Mataifa umeomba nchi itoe labda wanajeshi kwa ajili ya kwenda kuhudumu katika mission fulani, basi uteuzi hufanyika, maafisa na askari wanakwenda kushiriki, ambapo jukumu hilo liko ya kuviandaa vikundi liko chini ya jeshi la nchi kavu. Mafunzo yanafanyika. Sasa katika mafunzo pale kuna mafunzo ya aina mbili. Ya kwanza ambayo inakuwa chini ya jeshi la nchi kavu, watafundishwa mambo ya mbinu za kivita, utumiaji wa silaha na nidhamu ya kawaida ya wanajeshi. Lakini pia kuna mafunzo ya aina ya pili ambayo inaendeshwa na Chuo cha Ulinzi wa Amani, Peacekeeping Training Center, ambacho kiko Kunduchi. Kwa hiyo wakati huo wanahamia kule nani Msata kwa ajili ya kwenda kutoa mafunzo. Sasa pale ndio kuna mambo mbalimbali ambayo yanafundishwa pale, kwamba nani mambo ya hayo ya nidhamu, kwamba wahudumu wa ulinda Wa amani unatakiwa waje nidhamu. Ni kitu cha kwanza na msisitizo. Na ni jambo ambalo wanasema katika pre-deployment, yani kabla ya vikundi kwenda kule lazima vipate mafunzo. Katika mafunzo yale ya awali ya kuandaa, lazima hiyo vitu ni vitu vya msingi. Kwa hiyo sisi katika kuandaa vikundi vyetu, hilo ni jambo la msingi na linazingatiwa sana, kuhakikisha kwamba maafisa na askari wanakuwa na uelewa mkubwa kuhusiana na mambo hayo ya nani ya kule nchi wanakwenda kuihudumu, wajue mila na desturi zao, wajue jiografia ya ile nchi, lakini kujua zile vitu ambavyo wanapaswa kufanya na wapaswi kufanya.
Kufanya.
Sasa haya mambo huwa yanatokea, lakini wakati mwingine pia kuna propaganda pia ndani yake. Unajua hizi mnapofanya kazi sio kama nchi zote mtapendana.
Sawa.
Kwa wakati mwingine propaganda za wakati mwingine zinaweza zikatokea na nini. Lakini kiuhakika sisi watu wetu wanaandaliwa vizuri kwa kuzingatia zile taratibu zote za ambazo za Umoja wa Mataifa huwa wanaziagiza.
Lakini
Na wakifika kwenye maeneo kule ya uwajibikaji, basi pia kuna mafunzo ya ndani ambayo yanaendelea. Tunafanya sisi wenyewe nani ndani mle, lakini pia kuna wawezeshaji kutoka kwenye ile mission husika. Kwa mfano pale nani Central Africa pale wanakuja wanaendesha ni mafunzo mbalimbali.
Labda niongezee kidogo hapo. Mimi nilikuwa ni conduct and discipline officer wa UN Darfur. Kwa swala la nidhamu ni kipaumbele kwa kila kitu unachokifanya. Kwa sababu hata kama ukiambiwa usiende hapo ukaenda kikakukuta kitu chochote, manake umekiuka miiko na taratibu. Lakini UN ina kitu inaitwa Code of Conduct, United Nation Code of Conduct, ambazo zina operates kwenye mission zote. Na watu ambao wamekutwa, sisi tunaita misconduct, wao wameshtakiwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za Umoja wa Mataifa zilizowekwa. Na wale waliokutwa walikuwa wanakuwa blacklisted, kutoshiriki tena kwenye missions za Umoja wa Mataifa, na inakuwa imeliletea doa baya nchi husika.
Nchi husika.
Nchi husika kama mwananchi au askari atakayeenda kule akafanya hicho kitu. Manake kule hatuitwi kwa majina, tunaitwa kwa nchi zetu. Kwa maana sisi tunakuwa ndio maambasada wa nchi zetu. Kwa hiyo hawatasema Edith kafanya, watasema look at those Tanzanians. Kwa hiyo ina maana unakuwa umechafua, umepollute ile air ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo wako strict kidogo sana kwenye swala la maadili. Especially kama kuna makosa ambayo ni harassment, ni nini, yanapigiwa kelele kuliko kitu chochote. Na kwa nini wanaweka utaratibu huo? Kwa sababu wanataka kuona kila mmoja anashiriki mission bila kukutwa tatizo lolote. Kwa sababu tunatoka kwenye culture tofauti, background tofauti. Kwa hizo taratibu zinazowekwa zinatufanya sisi wote tuwe wamoja. Na ndio maana tunasema kwamba hizo United Nations codes zina operates kwenye mission zote na standard yake ni moja.
Sawa sawa. Lakini ushawahi kusikia watu wengine wa nchi zingine ambao askari wake wanakiuka maadili?
Sahihi, kwa sababu hata vikombe vikikaa pamoja vinagongana.
Vinagonga.
Tunatoka kwenye background tofauti.
Sawa sawa,
Wako wanaokosa utaratibu na wamekuwa blacklisted. Na remember kwamba wakishakuwa blacklisted, ile central database inakuwa shared New York. Kwa hiyo nchi husika inapata feedback. Na inategemea sasa yale mkataba ambao nchi na nchi yako na UN imeingia. Kama wakisema kwamba uende ukashtakiwe nchini kwako, utakuwa blacklisted, utaenda kushtakiwa nchini kwako. Au pale pale, inategemea ni aina gani ya kosa ambalo wewe umelifanya.
Sawa sawa. Na Tanzania hatuko huko mpaka hivi sasa.
Hatuko huko mpaka sasa.
Labda ninyongeze hapo. Kwa mfano kwenye hii mission ya Central Africa ambayo sisi tulienda kuhudumu kule. Tanzania ilipelekwa baada ya Congo Brazzaville, majeshi ya Congo Brazzaville kuondolewa kutokana na vitendo vya sexual exploitation and abuse. Kwa hiyo ilipelekea kikosi kizima kile kikaondolewa, kikapata repatriation.
Kwa sababu vitendo vile vilikithiri sana unyanyasaji wa kingono
Kwa sababu ya unyanyasaji wa kingono.
Kwa hiyo ndio sisi
na ubakaji unaingia huko.
Kwa sababu wewe mlinda amani kwa ni mtu ambaye una kipato, mtu una kipato, wale wako kwenye nani, kwenye hali ile ya Mazingira magumu Kwa hiyo awe amekubali kwa ridhaa yake au nani, kwamba wewe unaonekana kwamba umetumia ile nafasi yako ya kuwa mlinda amani kumpata yeye ile nafasi yako, kipato chako, kumpata kwamba yeye hana jinsi kutokana kwamba yeye ana shida na lazima akubali.
Mazingira magumu. Hatarishi. Yani vile ulivyo
Kwa hiyo kwenye zile nani za nani, kanuni zile za Umoja wa Mataifa kuhusiana na mambo ya nidhamu, hiyo hairuhusu kabisa.
Hairuhusu.
Kwa hiyo kwa hiyo ile nchi ilirudishwa.
Na mtangazaji amenikumbusha jambo moja muhimu na ndio maana by that time Kofi Annan alikuja na sera ya zero tolerance policy on sexual exploitation and abuse, kwamba hawatavumilia yeyote atakayejihusisha na abuse, lengo likiwa ni lile lile, kuwalinda wale host countries ambao mmeenda nyinyi kuwalinda. Vinginevyo sasa itakuwa haina maana ya nyinyi kuwepo kule. Yeah, mtakuwa mna perpetrate sasa. Yeah, ile
Na kwa mfano hii nani mission ya Central Africa pale, msisitizo wa kwanza ni hilo swala la mahusiano ya kingono, ndio msisitizo wa kwanza, kwa sababu ilikuwa ni mojawapo ya changamoto kubwa sana kwenye ile mission. Mission zetu zina changamoto, lakini katika mission ambazo zina changamoto kubwa mojawapo ni ile kule. Kwa hiyo adui wa kwanza unasema ni hiyo kwamba SEA, sexual exploitation and abuse. La pili kuhakikisha kwamba amani sasa ime
Sawa sawa. Sasa tunazungumzia swala la ushiriki wa Tanzania katika ulinzi wa amani ukoje? Dada Edith.
Kwa upande wa jeshi la polisi sisi tumeanza kushiriki hizi operations tangu mwaka 2004 na mpaka sasa tuna zaidi ya walinda amani 589 ambao tayari wamesha hudumu kwenye mission mbalimbali ikiwepo sasa na wanawake 105 out of it. Lakini pia tumeshiriki Lebanon, tumeshiriki South Sudan, tumeshiriki Abyei, tumeshiriki Sudan, kuzitaja kwa uchache wake.
Kutaja kwa
Yeah, kwa uchache wake. Yeah.
Lieutenant Colonel Joseph.
Kwa upande wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeanza kushiriki katika misheni hizi kuanzia mwaka 1993.
93.
Ambapo kikosi cha kwanza kilikwenda kule Liberia, ambapo kiliombwa na nani ECOWAS na AU. Baadaye mwaka 2007 tukaanza kwenda kwenye mission zingine hapa nani Lebanon, ambapo kule tuna maafisa na askari 155, ambapo kule kuna Force Military Police Unit na Sector West Military Police Unit. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea pale kuhudumu. 2013 Jeshi la Wananchi wa Tanzania likapeleka tena walinda amani 1256 kwenye kikosi chake kule yani Congo, operation ya nani MONUSCO ambayo iko Congo, na mpaka sasa hivi watu walimepungua. Kwa hiyo sasa hivi wako 1156. Kwa hiyo kule wamepungua. Lakini pia 2017 Jeshi la Wananchi wa Tanzania limepeleka tena kikosi kingine kwenda kuhudumu Central Africa Republic, ambayo ile mission ya MINUSCA, ambapo kuna maofisa na askari 450. Sasa hivi tumepeleka kikosi cha pili, cha kwanza kimerejea, na kawaida huwa tunahudumu kule, walinzi wa amani wanahudumu kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo huo ndo ushiriki wa Jeshi la Wananchi. Lakini pia ukiacha hivi vikundi vinavyokwenda hivi ambavyo ni tunaita nini ni katika nchi wanachama nani country contributing country, lakini pia sisi tunatoa nani wanadhimu, maafisa wanadhimu na waangalizi wa amani, military observers, ambao wao wanakwenda hawa staff officers wanadhimu wanakwenda kufanya kazi katika makao makuu ya mission au sekta. Lakini mission unakuta kwamba ni mission kubwa, kwa hiyo inakuta imegawanyika labda sekta Inaweza kunakuwa na sekta mbili au tatu, inategemea na ukubwa wa mission. Kwa hiyo wanawazimu wale wanakwenda kufanya kama kazi makao makuu ya mission au sectors kuwasaidia makamanda wa ngazi mbalimbali. Na pia tunao military observer ambao wenyewe hawa wanakwenda, hawa military observer hawa ndio wanasema kama ndio jicho la nani la nani la nani la mission. Wenyewe ndio wanaangalia kule mbele nini kinafanyika, je, makubaliano ambayo pande zenye migogoro iliyokubaliana yanatekelezwa, na kama yatekelezwa tatizo ni nini? Kwa hiyo ndio wanaleta nini mrejesho. Kwa hiyo unakuta kwa mission inaanza kufanya kazi kulingana na taarifa zinazopata. Kwa hiyo kwa upande hiyo tuna hao wanadhimu na military observer katika Lebanon tunao UNIFIL, tunao MONUSCO Congo, tunao UNAMID nani hii ya nani ya Darfur, tunao Central Africa, kuna Liberia kwa tumesha kupeleka nani kwenye mission ya kule nani ma staff officer, na Sudani ya Kusini UNMISS pia kuna nani tuna ma staff officer pale na military observer. Kwa hiyo ndio ushiriki mkubwa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika ulinzi wa amani.
Huo ndio ushiriki. Kwa muda ambao mmehudumu na kutoa huduma katika hizo nchi ambazo mmeenda kuhakikisha maeneo yanakuwa salama, tumeweza kujitathmini na kuona kwamba jeshi letu lipo katika eneo gani la kulinda na kutuliza amani?
Kwa nchi zote ambazo tumeenda kushiriki, kwa kweli tumeweza kufanya kazi kwa weledi mkubwa na mafanikio yameweza kuonekana katika zile nchi ambazo tumeenda kuhudumu na tumekubalika maeneo yote ambayo tumekwenda kufanya kazi. Watanzania tumekubalika. Hii mission ambayo nilikuwa mwisho mimi ambayo ni MINUSCA ya Central Africa, tumekaa muda mfupi kwa sababu sisi ndio tulikuwa kikosi cha kwanza kwenda kule. Lakini sasa hivi watu wale wa Central Africa wameanza kuongea nani lugha yetu ya Kiswahili. Sasa watu kujifunza lugha ina maana kwamba mmekubalika, mnakuwa nao karibu katika zile utendaji wa kazi, wamewakubali. Kwa hiyo hayo ni matunda mazuri na tumefanikiwa kwa kweli. Yale maeneo ambayo watu walikuwa wameyakimbia kutokana na migogoro tumeweza kuyaweka katika hali nzuri na watu wanafurahia. Kwa hiyo hiyo moja kwa mission ya Central Africa. Lakini hata ukienda Lebanon pia tumekubalika vizuri tu pale, kwa sababu pale tuna kile kikundi cha military police. Na tulipelekwa pale baada ya kuonekana kwamba nchi zipeleke pale nani, kulikuwa kidogo utendaji wa waliopita haukuwa mzuri. Kwa hiyo katika UN kuangalia angalia Umoja wa Mataifa wakasema Watanzania wapelekwe pale.
Watanzania. Sasa.
Basi sisi tunafanya kazi kwa weledi kwa kweli na uadilifu wa hali ya juu. Hata wananchi wale wenyewe wanatukubali. Kwa hiyo tumekubalika katika misheni zote.
Sawa sawa. Dada Edith, kwa kiasi gani? Kwa sababu hapa naona hata rangi ni tofauti, kwa hiyo lazima nikuulize na kwa upande wako vile vile.
Ni sahihi kabisa. Huwa tunapokanyaga Watanzania lazima tuache alama. Kwanza sisi wenyewe ni wamoja. Ile lugha tu ya Kiswahili ya kuweza sisi wenyewe kuwasiliana imekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa watu kujaribu kujua hawa watu wakoje. Na imekuwa ni kimbilio sasa kuja kwao. Na nature ya mtaa wa Tanzania sisi tuna upendo. Imekuwa ni tunasaidia sasa kuwarudisha watu kuwa kama sisi wanavyokuwa. Kwa mara nyingi tunapopita pote tumeacha alama. Nakumbuka tulikuwa na Force Commander Lieutenant General Mela alikuwa kule, tuliacha kijiji kinaitwa Tanzania. Sababu kijiji kinaitwa Tanzania.
Kijiji
Tuliwasaidia wananchi wa kule kwa sababu walikuwa hawana nyumba, hawana nini. Kwa hiyo tulijitolea na baadaye wakasema hapana, hichi kijiji kitaitwa Tanzania. Kwa hiyo tunayo alama kule tumeiacha. Sudan, lakini tuna Tanzania kule tumeiweka. Nafikiri wasingekubali kama tusingekuwa na kukubalika kwa namna moja au nyingine. Lakini pia niseme pia ni fursa nzuri pia kwa majeshi yetu kupata nafasi ya kujifunza Kutoka kwa majeshi mengine, kwa sababu unaposhiriki na wenzio unajikompea, uko wapi, unaenda wapi. Tunapata nafasi ya kujifunza yale pia yaliyopo mazuri kutoka kwa wenzetu, pia tunajifunza na majeshi yetu yanaimarika zaidi. Yeah.
Labda kuna kitu kimoja niongeze hapo, ndugu mtangazaji. Tulipokuwa kwenye mission ya Afrika ya Kati, kawaida kwenye Umoja wa Mataifa huwa kuna siku ya kukumbuka wale walinda amani ambao wanakuta wamepoteza maisha wakihudumu katika mission. Kwa hiyo na sisi ni changamoto za mission. Kuna askari wetu walikuwa wamepoteza maisha wakati tukihudumu katika ile mission. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ambayo ilikuwa inafanyika pale makao makuu ya mission Bangui. Sasa katika kuombea pale, maana kuombea marehemu, kwa hiyo mmoja alikuwa Muislamu, mwingine alikuwa Mkristo. Sisi katika kuombea tukasema tutapeleka mtu huyu, tulikuwa na watu wawili, lakini sema mtu mmoja atafanya maombi kwa watu wote wale wa kwetu. Kile kitendo kwa kweli kiliwashangaza wengi na kiliwafanya wengine mpaka pale watu wale wenyeji ambao viongozi walikuja kwenye lile tukio walitoa machozi. Sasa mkuu wa mission akasema kwa kweli hapa Watanzania wametufundisha kitu kimoja, kwamba sisi binadamu wote ni kitu kimoja. Hizi tofauti zetu za dini wakati mwingine zinatufanya zitugombanishe. Hapana. Unaona wenzetu hapa, huyu Muislamu lakini amefanya maombi kwa Muislamu, lakini pia amefanya maombi kwa Mkristo. Wamesema kwamba wao ni kitu kimoja tu. Kwa hiyo huyu mmoja atawaombea watu wote. Kwa hiyo akasema jamani, hili Watanzania wametupa somo moja kubwa sana, kwamba hizi dini zisitufanye tukatengana na kunakuwa na migogoro mikubwa. Kwa hiyo hapa wametupa somo ambalo sisi tunatakiwa tujifunze sisi sote. Licha tu kwamba ya hao ambao nani wenyeji hapa, lakini hata sisi mataifa mbalimbali ambao tuko tunahudumu katika mission, hawa wametupa somo hili.
Sasa
Kwamba hawa wanaonyesha kwamba wao ni wamoja kwa kila kitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia naona kama wanachukua vitu vingine wanajifunza kutoka kwetu.
wanajifunza Na hasa labda mtuambie kwamba ni nchi gani ambazo askari wanapelekwa sana? Maeneo gani?
Huwezi kusema maeneo gani, lazima kuwe kuna mzozo.
Lakini ndio hayo maeneo yenye mzozo.
Maeneo yenye mzozo. Kwa sababu Security Council yenyewe ndio inayo determine kuwepo kwa mission husika. Kwa sasa wewe huwezi kusema naenda sehemu fulani unless umeambiwa na Baraza la Umoja wa
Ndio hayo tuyafahamu hayo maeneo
Sasa kwa mfano mimi nilikuwa Sudan. Sudan kama Sudan sio eneo lote lina mgogoro. Ni jimbo lile la Darfur. Kwa hiyo mnapelekwa kule mtakava lile eneo lote lenye mzozo. Kwa hiyo hauendi tu specific kama mnaenda kwenye maonyesho, hapana. Mnaenda kwa ajili ya kazi na mnaenda kwenye lile eneo specific lenye shida ambalo ni targeted area. Yeah.
Sawa sawa. Labda tumalizie Luteni Kanali Joseph Likalangu, ni vikwazo gani, changamoto gani, vitu gani unaweza kusema walau hivi vinakwaza lakini vikiboreshwa vinaweza vikawa vizuri zaidi katika kuhakikisha mambo yanaenda sawia salama kabisa?
Sawa. Labda changamoto zilizopo katika ushiriki wa ulinzi wa amani kwa jeshi la nchi ya Tanzania, kwanza kuna swala la vifaa. Hizi mission zimeanza muda mrefu. Kwa mfano mission ya Darfur na Lebanon. Kwa hiyo zimeanza muda mrefu, tumeoperate kule kwa muda mrefu. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa sana yani ya vifaa vimeshaanza kuwa chakavu. Lakini jeshi kushirikiana na serikali kwa ujumla limekuwa likifanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba linapeleka vifaa vingine ili ku replace vile ambavyo vimechakaa. Lakini changamoto kubwa ambayo nimeona sasa hivi mimi kwenye hii mission ambayo tumekwenda hii ya mwisho hii ambayo tunashiriki Tanzania hii ya Afrika Kati ya MINUSCA, ni hali ya miundombinu. Kwa kweli hali ya miundombinu kule bado sio rafiki. Kuna hali inapelekea vifaa vyetu vingi Sana vinaharibika mara kwa mara kwa sababu barabara zile mbovu, hakuna barabara maeneo mengine hamna barabara, yani ni kwamba nyinyi tu kwamba mnajua kwamba huu ndio uelekeo wa kwenda sehemu fulani, basi kwamba mnakwenda. Na zile sehemu ambazo madaraja yale yamejengwa, madaraja yao wamejenga mengine ya mbao ni madogo. Sasa hatimaye sisi tuna zile nani yale magari ya dereva yale ni makubwa, kwa hiyo unakuta wakitumia mpaka tunapata ajali inatumbukia mitoni. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa lakini ya ujumla. Lakini pia katika utendaji wa kawaida changamoto nyingine ni lugha. Kwa mfano Afrika Kati wanaongea Kifaransa. Wanaongea Kifaransa, wanaongea Kiingereza ni wachache sana, na lugha yao ya asili Kisango. Maeneo mengine hata Kifaransa hawaongei. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kunakuwa na changamoto kubwa sana ya utendaji kazi mnapokwenda baadhi ya maeneo, kwa sababu hamwezi kuwa na nani na hao ni watu wa lugha kila pahala. Kwa hiyo wakati mwingine inaleta changamoto ya utendaji kazi.
Asante.
Lakini tunaendelea vizuri.
Asante sana Luteni Kanali Joseph Likalangu kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi, la Jeshi la Wananchi. Asante sana kwa kushirikiana nami asubuhi hii. Nakushukuru sana.
Nashukuru sana, asante.
Nakushukuru sana SSP Edith Swebe kutoka kitengo cha polisi Tanzania kwa kushirikiana nami asubuhi. Nakushukuru sana. Tumeweza kujifunza na kuelimika zaidi kuhusiana na mambo haya ya kulinda amani. Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kufuatilia mahojiano haya. Naamini umefaidika vema kuhusiana na mambo ya kilele cha walinda amani duniani. Nitarudi tena muda mfupi unaokuja. Asante sana.